Baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga limekataa kupitisha rasimu ya bajeti ya mwaka wa fedha 2021/2022 wakidai kuna mapungufu yakiwemo ya fedha kuongezeka na kuachwa miradi ya maendeleo kinyume na makubaliano. Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amesema katika rasimu hiyo ya bajeti kuna ongezeko la fedha kiasi cha shilingi milioni 46 ambayo wao kama madiwani hawakupitisha popote, ila wameshangaa ipo kwenye kabrasha kama anavyofafanua.
Kwenye hali isiyokuwa ya kawaida, mapato yaliyopita kwenye kamati ya ukimwi, kamati ya mipango miji, kamati ya huduma za jamii ya milioni 324 yameongezeka hadi milioni 350. Lakini kitengo cha utawala kilikuwa kimetengewa milioni 60 kwenye vikao vyote, kimeongezeka mpaka milioni 87. Sasa tulivyogundua hali hii, ukijumlisha milioni 324 mpaka 350 kuna ongezeko la milioni 26. Ukija kwenye milioni 67 hadi milioni 87 kuna ongezeko la milioni 20. Tafsiri kuna milioni 46 kama sio umakini wa waheshimiwa madiwani, manake zingekuwa zimeenda kusikojulikana.
Mbunge jimbo la Handeni mjini Ruben Kwagilu amesema ameshangazwa na rasimu ya bajeti hiyo kutojikita zaidi kwenye miradi ya maendeleo wakati bado kuna idara na sekta nyingi za halmashauri zina majengo yanayohitaji kumaliziwa.
Tunataka bajeti yenye majawabu kuhusu ujenzi wa zahanati ya Kwedinguzu kule Malezi. Tunataka bajeti yenye majawabu kuhusu ujenzi wa zahanati pale Kwediamba, lakini vile vile tujenge madarasa sehemu zote zenye upungufu wa madarasa badala ya kuja kukimbizana wakati tayari watoto wameshafaulu na muda umeshapita. Kwa hiyo tulitarajia wataalamu wetu wa halmashauri watupe bajeti yenye majibu hayo.
Mwenyekiti wa kamati za huduma za jamii Abdallah Chihumpu amesema kilichofanya kuhitaji maboresho kwenye rasimu hiyo ya bajeti pia wamebaini kuna fedha hakuna mchanganuo unaoonyesha zinakwenda kufanyia kazi gani.
Imeshindikana kupita kutokana na mapungufu ambayo yamejitokeza leo kwenye kikao chetu cha baraza la madiwani, hususan kwenye lile kablasha la bajeti, sababu imeonekana taarifa ambazo tumezipitisha kwenye kamati zetu imekuwa ni tofauti na taarifa ambazo zimeletwa kwenye baraza. Mfano hata pesa hizi za bajeti yetu kwenye idara mbalimbali zimekuja zimefunga, hazina mchanganuo wa matumizi.
Asmani Malunda, mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni, katika kikao hicho amewataka watumishi wa serikali kuhakikisha wanazingatia maadili ya kazi yao ili kutokuleta mvutano kwenye shughuli za maendeleo.
Tumeungana na madiwani kwamba bajeti ile irudi ikafanywe marekebisho, halafu tuje tuijadili tena. Lazima watu wafuate utaratibu, na mimi nasema kwa kipindi hiki kama kuna mkuu wa idara yoyote ambaye amechoka kazi, anataka kufanya maviligiza yake ya kuzoea zoea, atafute mahali pa kwenda. Sintakubaliana naye wala sintamvumilia.
Kaimu mkurugenzi halmashauri ya mji wa Handeni Fabian Masawe amesema wamepokea mapendekezo ya baraza la madiwani na wanakwenda kufanyia kazi marekebisho hayo. Hiyo ni mara ya kwanza kwa baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Handeni kurudisha rasimu ya bajeti kwenda kufanyiwa marekebisho tena tangu kuanzishwa kwa halmashauri hiyo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.